Klabu ya Friends Rangers ilikuwa inacheza di Championship, lakini ghafla Friends ni kama imetitia hivi na imewatoa wachezaji wengi sana akina Balotelli wale na hata akina Shabalala muda mwingine walikuwa wanaenda kufanya mazoezi pale Magomeni.
Mm.
Friends iko wapi na nini ambacho Mzozo kimeikumba Friends Ranger?
Kilichoikumba Friends Rangers ndio timu zote zenye mashabiki Tanzania.
Maana yake hadi akina Ashanti, akina Bajalo.
Timu zote unajua, unapozungumzia mpira Dar es Salaam wakati ule Bajalo, kuna Senza Star, kuna Faludume, kuna Messina, kuna Kagera Ranger, kuna timu za Mwananyamala, kuna Nondo sijui, kuna wapi, National ya Tandale, Monrovia ya wapi, kuna timu za Sifa ya Mtoni.
Mm. Mm. Ni nini sasa ambacho kimewakumba?
Sasa hizo timu, system inayoendesha mpira sasa hivi ni system ya kipesa.
Mm. Kwa maana gani?
Yani kama watu wanaonekana kama hawana pesa labda hawastahili kuwepo.
Lakini nyie si mna mtaji sasa wa mashabiki?
Mtaji wa mashabiki tunao.
Mm.
Sasa mtaji wa mashabiki wenzetu kwa Ulaya ndio ilitakiwa sisi ndio tunawadhamini wengi, sisi ndio ilitakiwa tuwe klabu kubwa. Watu wanajua ni timu kubwa zinashindwa kujaza uwanja wa KMC. Wakati pale sasa hivi leo ita mechi hata ya ushindani hivi wewe chombo cha habari.
Mm.
Tayarisha mechi hata leo ya Bajalo na Friends Ranger labda.
Mm.
Irudishe ya Bajalo kama utani afu tangaza pale KMC uone kama ule uwanja hatujajaza pale.
Mm.
Labda sisi na Bajalo au sisi na nani Messina au na nani. Kwa hiyo timu zenye mashabiki sasa hivi hazitakiwi.
Kwa hiyo mm.
Timu zote wewe angalia ni za taasisi yani. Ile Mbeya kwanza nani Mbeya City ikicheza kwao wanajaza wale.
Mm. Mm.
Mm.
Hebu angalia ile ni timu ya mashabiki, ndio timu kama zile zinatakiwa yani.
Mm.
Wengine naona wanajaza labda Geita kule.
Mm.
Mm.
Sijui unanielewa, Kagera Sugar wakicheza hawana mashabiki.
Yeah, sure.
Mtibwa Sugar wakicheza mashabiki ndio hao tu wanasema mashabiki, lakini sio kama Friends Ranger.
Ndio.
Mm.
Sio kama Farudume, sio kama Bajalo yani.
Yeah.
Kwa hiyo ile hamasa ya mpira inapokuwa sehemu kama Dar es Salaam, hamasa ya mpira imekufa.
Mm.
Watu wote wamekata tamaa na mpira. Kwa ajili gani? System inatutoa. Unaweza ukawa na timu nzuri lakini hauna hela, ukaenda kwenye vituo huko ukaona wewe utakiwi takiwi tu.
Mm. Mm.
Yaani unajiona kama wewe mtu umetoka nchi jirani, yani sio Mtanzania.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo yani kinachotakiwa watu waangalie ili soka linakoelekea huko.
Na nakumbuka kuna nyakati kama mlikwama kusafiri hivi.
Tulikwama kusafiri lakini kwa bahati nzuri kuna kaela ketu kalikuwepo nani kule TFF tulichukua ubingwa wa nani wa ile beach soka.
Mm. Mm. Eh.
Lakini nikaongea na katibu Kidau, katibu yule unajua Kidau watu wanamuona mbaya lakini nimuelewa sana.
Mm.
Nikamuelewesha ikabidi akasovu tukasafiri yani.
Mm.
Nani?
Alafu nimekumbuka. Bwana Isa,
Mhm.
huyu bwana Friends Ranger ina wasanii wakubwa, nikisema wakubwa hapa Tanzania, yeye atawataja mwenyewe.
Mm.
Ni wadau wao wazuri. Sasa kwa nini wasiwasapoti?
Wanatusupport lakini mpira unajua uhitaji mtu mmoja. Unajua wale nao vile vile wale nao wanatafuta maisha, wale nao ni wafanyabiashara nini sawa.
Si wako wawili? Alafu wao ndo Sasa si ndo wao walete
Sasa hivi wamezidi kuwa wafanyabiashara kubwa, lakini sisi huku system inatutoa. System ya mpira inatutoa, ndio maana vipaji vipya mnaweza baadaye msivione.
Ah.
Mm.
Okay.
Wachezaji wengi wanaacha mpira, hata kucheza mtu anakuwa hajacheza.
Mm.
Anaona bora asome CBE ili afanye kazi. Kwa hiyo wako watu unajua yani mpira walikuwa wanajua hawataonekana kwa ajili yani system inawakataa.
Okay.
Ndio.
Mm.
Ya mpira timu za mtaani tukiziua, sisi ndio tunachukua wachezaji kutoka vijijini huko wapi wapi, tukiwaleta hapa baadaye wale wanakuwa wachezaji wakubwa ni na ndio wengine wanawaona.
Mm.
Kwa hiyo system inatukataa.
Sawa.
Kwa hiyo ni kweli wakati Friends Ranger yule tuko kwenye chati mashabiki wanajaa kwa kupitia Babu Tale, yani Diamond alitusupport sana.
Mm. Okay.
Diamond kumbuka ni mtoto hapo na ni Tandale.
Tandale ya.
Na sisi Friends Ranger hadi Tandale uzuri hadi karibu na Sinza kote tupo.
Mm. Mnafika kote. Mm. Mm.
Alitusupport sana.
Ndio.
Kuna mtu mwingine akaona labda na pengine nani Diamond katusupport.
Mm.
Lakini mimi pia Alikiba ni rafiki yangu sana, naye katusupport sana. Kwa hiyo sisi yani kwa Diamond na Alikiba, sisi tunachukulia wale ni watu wenye vipaji, sisi tuko kwa ajili ya watu wenye vipaji, sisi tunawasupport hao watu.
Okay. Mm.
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 Sisi sio mashabiki wa kuwagombanisha watu bwana.
Ndio.
Nani Alikiba akifanya kazi atatajirika, Diamond akifanya kazi atatajirika.
Mm.
Hata wewe mtangazaji hapo yani ukijituma kwenye kazi yako utatajirika. Kila mtu anatakiwa apate.
Ndio.
Sisi wa Tanzania kinatakiwa yani wewe mtangazaji uendeshe gari nzuri, uishi nani uwe na nyumba sehemu nzuri, uwe na
Mm.
Mm.
maisha ya uhakika, bima, chakula nini, watoto wasome.
Mm.
Sasa mtu mwingine labda wewe ukipata ile jasho lako lile, mwingine anakasirika.
Anakunja eh.
Sasa unakasirika vipi bwana? Kila mtu aendeshe nani gari nzuri, kila mtu aishi vizuri, kila mtu awe na afya nzuri yani.
Ndio.
Hilo ndio tatizo letu wa Tanzania.
Sawa sawa.
Tuache kuoneana choyo, mwenzako akifanya bidii muige na wewe mfate.
Mm.
Sijui nani mtangazaji, wewe una kipindi labda umebuni hiki. Mtu asikupinge kama kile kitu kinabamba na mtu naye aige.
Ndio.
Sijui unaelewa yani.
Sawa sawa.
Mtu tena unasema bwana role model wangu Isa au Ngitu yani. Ndio maisha hayo yanavyoenda yani, mpe mtu anachostahili yani.
Sawa sawa.
Tuache mambo haya roho hizi za Kiswahili Swahili, watu weusi tuna roho nzuri. Tusiige roho za watu wengine.
Sawa Isa,
Haya bana. Bana sawa, tuweke nukta hapo.
Sawa sawa.
Bila shaka tumezungumza mengi.
Nashukuru.